Wa Mungu tunaoweza kwenda wenyewe, tukasema wenyewe, tukazungumza wenyewe, lakini kilichotukwamisha pia ni akili zetu. Akili yako imekugomea kwamba wewe kiwango hicho hujafika. Akili yako imekataa. Natamani wiki hii akili yako ikutoe hapo. Ukienda mbele za Mungu ujue ni sina secretary na kwenda mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si sawa kuwa mahututi wa kiroho. Yaani uko hapa lakini kwenye mambo ya rohoni wewe ni mahututi. Huna unachoelewa. Kwa hiyo unaenda unafungwa kamba. Mtu unajua mtu akitaka kucheza na akili yako Bwana anacheza naye. Anakwambia hey, hili jambo hili, anaanza kukuuliza huko kwenu. Yaani akutengeneza tengeneza akili yako huko kwenu, sijui nini. Yaani anakuleta mpaka unajimwaga, unajieleza sasa, niliona kwenye ulimwengu wa roho. My dear, nenda mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho ukaone mwenyewe kwa macho. Amen. Nenda mwenyewe huko na wewe ukaone kwa macho. Mambo ya rohoni ni ya kwetu. Mungu anasema mambo ya rohoni ni ya kwake na watoto wake ambao ni mimi na wewe, ambao tumeamua kuacha kitanda, tumeamua hata tuvute muda wa kwenda ofisini, lakini tuanze na Mungu. Kwa nini tutafute Keliof? Anatokea wapi? Haleluya. Nimetamani niliweke hili mbele yako kwamba ujue unapokwenda kuomba, huyu unayekwenda kuomba una mahusiano naye mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee na ile.